Taarifa hiyo, baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa mazao wameiomba serikali kusimamia bei ya zao la mbaazi kutokana na kuporomoka, hali ambayo imewaweka hatarini kufilisiwa na taasisi za kifedha kutokana na mikopo waliotumia kununua mbaazi kutoka kwa wakulima. Wamedai kuwa wakati wamenunua zao hilo kwa shilingi 1400 kwa kilo kutoka kwa mkulima, kampuni kubwa ya ununuzi wa mbaazi zimeshusha bei hadi kufikia shilingi 1200 kwa kilo na kwa mkulima hadi shilingi 700 kwa kilo. Tupate taarifa zaidi.
Wakiongea na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara wa mazao mkoa wa Lindi wameiomba serikali kuhakikisha inasimamia bei za mazao kutokana na wanunuzi wakubwa wa mazao ikiwemo mbaazi na ufuta kutokuwa na bei ya uhakika pamoja na mkulima kukosa bei bora. Aidha, wafanyabiashara hao wameelekeza kilio chao kwa serikali kutosimamia wanunuzi wakubwa ambao wanawanyoshea kidole kuwa ndio chanzo kikuu cha kukandamiza mkulima, huku ikipanga bei elekezi bila kuwabana wanunuzi wa makampuni makubwa wanaosafirisha katika soko la nje ya nchi.
Wafanyabiashara kwa kweli tunayumba, yaani tumechanganyikiwa kuhusu swala hili. Watu tumeshanunua mbaazi mpaka 1500, leo tukiliulizia soko 1200, bado mbaazi hujaitoa polini, hujalipia ushuru, hujaisafirisha, hujalipa kuhusu swala la kijiji. Kwa kweli wafanyabiashara kutokana na hali hii tumechanganyikiwa.
Wewe umenunua 1450 huku bila gharama zingine zozote zile, yaani hiyo maana yake kuwa haina ushuru, hujaingiza gharama za uendeshaji. 1450 kutoka Ijumaa Wahindi wanashusha bei za mbaazi kule kwa ghafla kutoka shilingi 1850 hadi 1250. Serikali iko kimya. Sisi tulionunua shilingi 1400 na kitu huku na gharama zingine mpaka pale 1600 na kitu. Yaani gari moja la tani 10 tu, hasara unaipata karibu milioni 4 na laki 5, milioni 4 na laki 6.
Tayari nimeshanunua mzigo tani 36 na nyumbu, lakini mpaka hivi sasa ina maana tayari nimeshaathirika zaidi ya milioni 7 mpaka 8, yani tayari imeshakuwa imekatika kwa sababu nimeshanunua choroko na nimeshanunua mbaazi 1400. Kuna ushuru shilingi 90, alafu kuna gari shilingi 90, kuna gharama za uendeshaji kama vile kiroba na kupakia. Ina maana tayari huu mzigo nilivyoenda kuuza tayari mimi nishapata hasara.
Ingia kwenye mabenki nimeweka rehani vitu vyangu, lakini tayari roho yangu tena ina sita, yani kwa sababu najua nikienda kuuza ndio nazidi kudidimia. Kwa hiyo tumekaa hatujui nini tufanye, lakini cha ajabu inaonekana wafanyabiashara sisi ni wezi, tunawaibia wakulima, kumbe sisi tuna nia nzuri na wakulima, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya kazi.
Kwa sasa zao la mbaazi linanunuliwa shilingi 700 kwa kilo kutoka kwa mkulima ikilinganishwa na bei ya awali ya shilingi 1400, ambapo sasa bei ni shilingi 1200 kwa kilo kwa kampuni zinazonunua zao hilo jijini Dar es Salaam, huku ikiendelea kuporomoka. Fauzia Yusuf, Channel 10.